Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na maoni ya watu baada ya Mwijaku bwana kuwa ameandika ujumbe mzito kwelikweli kwenda kwa Harmonize, baada ya Harmonize kuwa amepigana chini rasmi na mpenzi wake, na sasa hivi wanatuambia yupo single, ana enjoy. Jamani, yupo single, ataka kwenda Kindimbwi anaenda, akitaka kwenda Mlimani City anaenda, akitaka kwenda sijui wapi kwa kina Msondo Ngoma anaenda, analala huko huko, anakunywa pombe huko huko.
Anakula maisha vizuri, anaenda bila wasiwasi, analala huko huko. Na yeye Harmonize yuko zake anakunywa tungi asi mahenesi, lakini hayakai, anataka alewe. Ningekuwa na uwezo ningekunywa hata pombe ili nipunguze mawazo, lakini pombe siwezi kupunguza mawazo hata siku moja. Ni kujidanganya tu, kwa sababu ni kitu ambacho utalewa, kisha utaamka na hangover, labda utaitoa, mawazo yarudi pale pale. Sija Mungu naona kaniacha kabisa. Utajikuta unakuwa mlevi tu siku zote, unakuwa mlevi tu hivyo hivyo kwa sababu eti umeachwa na mtu fulani. Kubali, sometime inatokea katika maisha, kuachana kupo. Kwa hiyo usihuzunike sana ukajisikia vibaya, mimi nimeachwa, sina thamani.
Sikia ngoma hii.
Nini hiyo?
Hii ngoma hii ya Lava Lava kidogo, kama mtu alikuwa ajui, wacha tu
Vitabu. Sasa nimekuwa nimejua mapenzi uchizi,
bora kuwa single.
Sawa.
mapenzi unamwona online anachati na kukujibu hataki, anaposti yuko kwa bati na
Na marafiki, bora kuwa single.
nikitaka kwenda tipsy element.
Manake sasa Harmonize sasa hivi ndo anapitia haya maisha ya usingo.
Nataka kwenda Element samaki samaki anaenda.
Anachat, anaenda.
Sawa.
Kuwa single, anasema Lava Lava ana enjoy kweli kweli. Kwa hiyo manake Harmonize bwana ndo hivyo.
Sawa.
Wacha enjoy. Hataki shobo na mtu yoyote.
Kadomomo. Sawa.
Mwijaku amekuja kuandika kwamba single boy Harmonize Konde Boy mjeshi. Huu ni ujumbe wako maalum kabisa kwa na wote mlioko single duniani. Msijihisi hatia kuwa single boy. Fanyeni kazi kwa bidii, mtangulizeni Mungu katika kila jambo mnalolifanya. Najua yote yaliyotokea ni matokeo ya mapenzi mazito mliokuwa nayo kwa wale mliokuwa mnawaamini. Bahati mbaya uaminifu wenu haukuthaminiwa kwao. Bado mnayo thamani kubwa. Jitunzeni, timizeni ndoto yenu na maono yenu. Mungu wetu ni mwaminifu sana na mwepesi wa kusamehe. Utainuka tena na kutompata wa kufanana naye tena. Never lose hope my young brother. I will see you at the top. Mapenzi kadhia. See you at the top. Wewe mwingine akaja akasema, Mwijaku uko na shida ya akili. Hebu achilieni hiyo ngoma, muache kutusumbua na kiki zenu za kipumbavu.
Okay. Tumeshashtukia mchezo. Yaani sema ndo wasanii, kama itakuwa ni kiki, ni wasanii wa Tanzania watakuja wapate matatizo, watakuja wapate matatizo makubwa, alafu washindwe kusaidiwa na mtu yeyote kwa sababu ya mambo ya kiki. Wanaamini katika kiki sana. Kwa sababu kama ni kwa nini sasa yani, kwani usitoe ngoma tu kama kawaida? Mbona akina Alikiba wanatoa tu ngoma bila kiki? Na ngoma inatembea. Yaani kama itakuwa ni kiki, ipo siku utasema kwamba mimi nimepata ajali, wasema kiki, ngoma anataka kutoa albamu nyingine. Nasikia si alisema kwamba na EP, au jamaa sio hamna kitu chochote. Watu wanashindwa kukusaidia. Harmonize amelazwa kiki ya albamu hii. Kumbe kweli anaumwa. Kwa hiyo sometimes kiki sio nzuri, zina faida sawa, sometimes unaona una win, lakini kwa siku utakuja kwenye upande wa pili ya kuharibikie.
Lakini sasa hamna. Ila sema sasa haijawahi kutokea sasa.
Basi ndio hivyo yani, unaweza, si ndio maana yake kama kitu hakijakukuta unaona tu kawaida.
Yaani haijawahi kutokea kwamba yani mtu amepata tatizo alafu akasema huyu mzee wa kiki, inawezekana ikawa ni kiki. Yaani watu wanajuaga kuzitofautisha sana kwamba hii ni kiki, hii huyu yuko serious.
Sina yani, unaweza kusema tu ni kina Lava Lava, kina nani, kina Meja Kunta, mara nini amekata moto nini, mwisho wa siku kuna hata kiki ya nyimbo. Kwa hiyo ipo siku na inaweza katokea wala kutokea ndugu yangu, kama Shilole. Shilole kipindi amepata juzi, amepata ajali, watu wasema kama ni kiki, si nataka kutoa ngoma, lakini kapata ajali kweli, akapata ajali kweli kwenda zake, si kwenda Bagamoyo, si kwenda wapi, akapata wamegongana, lakini Mungu alisaidia kupata, lililoharibika ni gari lake, lakini hakupata madhara yoyote. Lakini watu bado wengine wanasema, kiki zenu hizi ni nini, umetengeneza tu, si umegongana, si yani hawaamini amini, wanahisi ni kiki, lakini hapana, vitu vingine vya ukweli.
Kwa sababu kwamba hema kubwa jamani, washaachana tayari na B na picha zote kashazifuta, au ni kiki jamani? Kwa sababu kwamba acha mahubiri wewe, wanawake hakuna wanachotaka. Ukiamua kuwapenda na kwamba ukiamua kuwapenda na kuwekeza hisia zako, wewe wekeza tu.
Sawa?
Sasa kwamba ameachwa tena bila mtoto, ho itakuwa ajui eti kuwashogoa. Anasema kwamba msanii mkubwa katoto kamoja, hata kale huenda sio kake, mchunguzeni vizuri. Mchunguzeni vizuri huyu jamaa.
Ndio maana hadi mamake akashaitoa ile Zuu Konde, kashabakisa Zuu kama Zuu na sio Zuu Konde kama ilivyokuwa inajulikana mwanzoni. Sawa?
Huyu hapa mwingine anasema kwamba kwa hiyo ameachwa tena jamani, du. Na huyu mwingine anasema kwamba hajamfollow Briana, pia Briana hajamfollow Harmonize. Vina muda basi.
Okay.
Kwa sababu kwamba majirani kaachwa tena huku walai, nimecheka sina hamu.
Mambo sio mambo.
Au ni watu waliokuwa wanategeshia siku moja hata
Kwamba tunawapa muda gani si zile za hivyo, hamtadumu, kwani mtadumu basi, yana muda basi, si nini nini. Kwa sasa hivi wanafurahia kuona anguko la Harmonize. Lakini mimi naamini pia, naamini katika kiki, yani naamini sana itakuwa ni kiki tu hapa wanafanya tu washikaji tu wanatupoteza maboya, lakini sioni kama kweli wameachana hawa watu. Huenda, lakini sina uhakika.
kwa sababu kwamba wakina Rajabu tuna nini, lakini kwa sababu kwamba hamna maajabu. Tuliwaambia mkishindana na Simba mtapasuka msamba. Diamond ni msanii mkubwa hapa Afrika, kwa hivyo hata mkiachilia ngoma na kiki hamwezi fikisha views milioni 1 kwa mwezi mmoja.
Siviali ni mbaya sana. Nani Baba Levo anasema kwamba Harmonize na Rayvanny wabadilishe mfumo wa maisha kwa sababu wametoa nyimbo lakini hazijafika milioni 1 kwa sababu wameimba Kiingereza sana. Sasa akasema mbona tena Baba Levo umetoa ngoma ya Kiingereza, lengo lako ni nini wakati unawakosoa wenzako?
Hivi Rayvanny yeye hali ngumu kule.
Yeah, na yeye pia milioni anaitafuta kwa shida sana. Milioni anaitafuta kwa shida mpaka siku 10. Kuna ile ngoma yake ilikuwa video, si ilikuwa ni Rara, ilikuwa na siku 11 na 700,000. Wakasema kwamba he, Rayvanny kumbe kumefikia hatua kweli siku 11 700,000. Hali inabadilikaga tu sometime, YouTube hapo na yumba mambo yanaja kapoa.
Kwa sababu kwamba mapenzi ni upumbavu sana ise. Huwezi jua hili mpaka akukute. Ngasa kwamba muache kutuumiza vichwa na kiki za utotoni. Wekeni ngoma lenu YouTube likae bila views. Kiki zingine bwana zimegoma, watu wameshakuwa wajanja sana, hawataki kiki za mapenzi, alete mziki mzuri basi.
Sio utumie kiki bana, toa tu ngoma inaenda. Ushakuwa na mashabiki, haina haja kwanza kutafuta kiki kwanza eti ndio trend uanze kuongelea kujikuta.